Bwana mkubwa, nisikilizeni. Meta msezo hapa nakaa hamna stori zozote. Yaani nyinyi mmekaa hapa mnafurahia yule sana MB kuchukuliwa dadake na yule mpuzi kama yule pale.
Lazima mchukue.
Hawezi kumchukua.
Hawezi kumchukua.
Bwana hanchukue, ende nitakamia pesa mboi.
Hawataka shindanisha na jamaa kama yule.
Eti wewe kinyago cha mpapuro.
Ana nini yule?
Watu wana mawe.
Kwani ana nini yule?
Watu wana mawe.
Ah, bwana hebu niacheni.
Wana mawe.
Oya nisikilizani.
Na sisi tupe tukajenge foundation.
We yule amba ende kwa dadako yule. Ina maana ende furahi kweli we. Mimi ninachoambia cha msingi yule jamaa hamchukui.
Sogo tu hamchukua hamchukui.
Kali lao hilo. Hizo.
Sijui nini kinaendelea na mchukua hamchukua.
Dadako.
Kwa dadangu mekafani.
Kasema si hamchukui.
Sasa achukuliwe na nani? Mimi dadangu siwezi kumchukua kwa sababu ashakuwa mkubwa, hatutamchukua.
Hachukuliwi na Muba.
Sasa wanaume wazima mmekosa stories za kupiga, mnakaa hapa mnaanza kupiga stories za dadangu na Muba.
Yaani wewe bwana unakubali dadako achukuliwe kinyago kama kile? Bwana dadako le, we hakumi, ule dadako hakumi we.
Sikiliza.
Sikiliza, sio kama hayanumi. Ila natulia, tunaanza kufuatilia.
Yaani hapo hapo nilikuwa nataka nipimie point. Yaani unajiamini wewe kweli?
Atatulia mpaka lini?
Unajiamini?
Ndiyo mimi ndo MD Dizo, kwangu hakifundi kitu.
Yaani sasa hivi hapo nibishana na Muba na kwenda bichi. Kama hakuna najiamini nataka mchane live.
Wacha kumchamba. Yaani tenda kumfanya kitu nawaletea maiti ya sasa nakuja kuwalazia.
Ah, bwana huna lolote.
Unaropoka tu wewe.
Sio kama sina, mtakuja kuona unasema umemwona wapi?
Ah.
Yaani hapo kwenye kona ile pale na karenda za kibichi. Kama unajiamini nenda.
Wewe tulia.
Sisi tupo hapa hapa maskani.
Lazima nikawafanyie kitu.
Story finyu tu hizo bwana.
Siwezi kuvumilia.
Nikupeleke.
Atabaki kwa shemegi yako tu yule.
Muba. Ile hasho lako la kupiga mazoezi yako hayo. Umeshaanza kupata kichwa na kufuata jeuri za kuanza kutuchukulia dada zetu. Hivi tungesubutu kufanya sisi au ningesubutu kufanya mimi kuja kuchukulia dada yako? Ungejielewaje?
Haba nikwambie dogo. Kwanza hongera sana kwa kuniita hapa kwa kuanza kuniambia maneno kama haya. Kwangu mimi ningejisikia vizuri tu kwa sababu ningejua dada yangu kapata mwanaume ambaye kuwa anaweza kuishi naye na mwanaume ambaye kuwa anaweza kuenda naye mjini. Haba nikwambie kitu. Mapenzi ni vile ambavyo kwa wewe unataka yawe. Mapenzi hayaoti kama uyoga. Ila mapenzi ni shamba ambalo kwa linahitaji kupaliliwa. Mwisho wa siku litoe magugu. Na mimi na dada yako ni sawa sawa na mashamba. Kwa shamba letu sisi tayari tumeshaanza kulipalilia.
Hauna dada. Na leti kama una dada usingesema hivyo, kwa sababu uchungu wa dada hujui. Na kama uchungu wa dada unaujua, usingesubutu kuchukua dada za watu na kuanza kutembea nao mitaani kufanya nao uchafu. Heshimu cha kwako, linda cha mwenzako. Usidharau shokishoki kugamba lake na miba yake. Ila kwa kijua nitakachokuja kufanya, ukiendelea kutembea na dada yangu, nitakuja kufanya kitu kibaya.
Muda wote na saa yote. Niko njiani kwa ajili ya kumvisha pete dada yako. Hivyo basi tarehe 15 natarajia kumvisha pete dada yako. Hivyo basi jiandae kwa kuja, ila kama pia mavazi huna usiache kunipigia simu baadaye.
Kwa nini mtu huyu mmoja anaendelea kuniweka katika msongo wa mawazo kati ya mimi na familia yangu? Dada, kwa nini umeamua kuingia katika pori lenye mto na mamba wakali? Ukweli Muba ni nguruwe alojifisha ngozi ya kondoo. Dada, nakupenda sana na sihitaji uendelee na yule mtu. Nitapambana kwa nguvu zangu na akili ili mradi nikutoe pale. Natumai nitashinda.